Mke wangu mimi ni bosi, kwa hiyo siwezi kutumia B kuwa ni baba. Sitaki kuitwa baba, mimi nataka niitwe bosi. Kwa hiyo ukianza kunifundisha, anza kuniita boss boss, bosi bosi naifumula, bosi bosi naifumula, bosi bosi.
Unaniacha hoi, unanishangaza mimi. Lakini mme wangu, wewe umechagua mimi nikufundishe, lakini wewe kunifuata mimi hautaki. Sasa ina maana gani ya mimi kukufundisha wewe? Nakuuliza, ina maana gani ya mimi kukufundisha wewe? Hii ni B ya baba, wala sio B ya bosi. Kwa nini hautaki mimi kunisikiliza wewe mwanaume?
Unamaanisha mimi baba yako, si ndio? Mimi baba yako? Mimi ni mumeo. Jina lingine unaweza kuniita bosi. Sasa hii habari kuitumia hiyo B kama baba, haiwezekani. Kingine sasa, B kwangu mimi itasimama kama boss, sawa? Lakini B mbele kuna A, yani ba, sio ba. B na A. Maana nikishaanza kusema ba tayari naanza kuunganisha hapo. Sasa siku naanza kuitwa baba. B mbele kuna A. Hiyo A itasimama kama account. B itasimama kama boss. Kiufupi, boss na account. Hapo unaionaje? Lakini naomba kuuliza mkwe wangu, umempenda kweli Mr. Kisamvu ama umekuja kumchezea?
Baba, unanistua tena. Kumchezea kivipi? Mimi ninachojua ni mwanamke peke yake ndo anachezewa. Sasa mwanaume yeye atachezewaje?
Tajiri kubwa kama mimi nimeshindwa kufahamu kwamba mwanamke peke yake ndo anachezewa, na mwanaume ndiye anamchezea mwenzake. Do. Kingine sasa, kuna tafsiri mbalimbali za kuchezea. Kuna nyimbo moja ya Chino Kid inaimbwa shika makende, shika makende. Tafsiri yangu, unampenda ama umpendi Mr. Kisamvu?
Yaani kuhusu mimi baba, kumpenda nampenda, ila sijui kama yeye ananipenda. Oh, ombi langu atakubali au ndo ataishia kwa mcha.
Kwa mchafu, we malizia tu, unaogopa? Nimemweka store. Yule hawezi kumpata kwa kuwa mimi nipo, yule hawezi kuwa na mahusiano kabisa. Ile ni wako yule. Kingine, kwa kuwa wewe unampenda, basi Kisamvu analazimika kukupenda. Haiwezekani akatae. Muone kinapopita hapa. Wewe Kisamvu wewe. Yaani sisi tunafanya mazungumzo, unaweza kusema mimi huyu ndio mchumba wangu, kumbe ni mchumba wako wewe hapo. Hebu njoo hapa, shenzi. Unajifungia ndani tu. Yaani wewe unapenda kulinda brand, si ndio? Sasa nakupa nafasi hapa kwa sababu nimekaa naye muda mrefu, unaweza kusema mimi ndo mchumba wake. Njoo hapa uje kuongea na mchumba wako. Kingine, ole wako ukae kimya kwa sababu nakujua wewe ni domo zege. Tena zege lile zito la mwisho ndo wewe hapo. Sasa njoo hapa.
Mypotato ana vituko, anatupa vicheko hadi majirani.
Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba nitafunga safari kutoka kwangu mpaka hapo ulipo. Haijalishi utakuwa nyumbani ama utakuwa kazini, nitakufungulia akaunti yako ya kulipwa ya TikTok kwa dakika 20 tu. Cha kufanya wewe sasa ni DM, ni cheki kutumia namba hizi hapa 0696359447. Namaanisha ni hizi namba ambazo unaziona katika hii screen yako. Nafungua kila akaunti mpya, akaunti ya kulipa na TikTok kwa 50,000 ya Kitanzania. Natoka hapa nilipo mpaka nakuja hapa na kufungulia akaunti yako ya kulipwa huku unanitazama. Usalama 100%